Mimi nafikiri kuna watu mpira unakaribia kuwashinda na wanaweza wakageukia kwenye taarabu very soon, very soon, very, very soon. Jahazi Modern Taarab wajiandae kupokea hawa watu. Kila mtu anakabiliana na hii ratiba, yaani hakuna ambaye yuko kwenye honeymoon. Sisi tumecheza na nani wale, tumecheza na Singida, umeona bana, sijui tarehe 10 na ngapi, 14, tarehe 10 na nyingine tena tukaamkia wapi, tarehe 10 na ngapi tukaamkia Arusha. Mechi ile ikaahirishwa kwa sababu uwanja umejaa maji, uwanja una mvua. Excuse ambayo kila mtu anaweza akaipata, wala hakuna ambaye amempumzisha mwenzie hapo. Tukatoka hapo hiyo tarehe ngapi sijui hiyo, tukaja kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Tumemaliza kucheza na Pamba Jiji tarehe 19, tarehe 22 tuna mechi nyingine. Interval ya siku moja tu, kwa sababu siku moja ya safari, siku moja ndio na train, siku moja na wala hatupigi kelele. Sasa hawa watu wanakaa wanatafuta tafuta huruma, waonekane wanafanya kazi ngumu na ya kipekee. Kila mtu ana ratiba hiyo hiyo, kila mtu anapitia kipindi hicho hicho. Lakini kama haitoshi, sasa hizo wamegeuza majeruhi kuwa ni mtaji. Majeruhi wanawafanyia promo. Kaumia, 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 kaumia kila saa kaumia, amekosekana wiki mbili kaumia. Sisi tuna majeruhi watakaokosekana mwaka mzima. Wewe unazungumzia majeruhi wa wiki mbili, kapona karudi. Sisi tuna majeruhi mwaka mzima kaka yangu, wako nje tunawauguza na kuwalipa mshahara. Sio zaidi ya sio chini ya wachezaji wanne wako majeruhi. Lakini Loemba kaumia, mechi ya jana hakuwepo. Mmetusikia tuna kaumia Loemba, kaumia, kaumia Loemba. Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya kaumia, hajakuwepo mechi ya jana. Mmetusikia tunalalamika. Mmetusikia tunafanya promo ya majeruhi kwa sababu tunaelewa kwamba hii ndiyo football. Kuna wakati unakuwa na ratiba rafiki, kuna wakati unakuwa na ratiba ngumu. Na ratiba hii ngumu sio uzembe wa bodi ya ligi wala sio uzembe wa TFF. Kila mmoja ameshuhudia ligi imesimama takriban mwezi mmoja na wiki tatu za CHAN, za nini sijui zile za AFCON. Unategemea ratiba ya kurelax unaipata wapi sasa? Lazima tubanane, lazima tukabane kabane, ligi iishe kwa wakati, mambo mengine yaendelee. Na kila mtu anapitia nyakati hizo. Hata Azam anapitia ratiba kama hiyo. Mbona alili? Mbona halalamiki? Anacheza, anapambana, hivyo hivyo, akipata sare ananyanyuka anakwenda, akishinda ananyanyuka anakwenda, akifungwa ananyanyuka anakwenda. Lakini wao sasa ndio wamegeuza mtaji. Kama hawawezi football ya nginja nginja, kama hawawezi mpira huu wa kiume, wakatafute shughuli nyingine.
Sasa maji, unadhani kwa nini wanalalamika kama ratiba za wote ni ngumu?
A very good question, Rama Millard Ayo. Timu yao imedrop. Timu yao imedrop. Timu yao ni ya kawaida. Ndio maana sasa wanatafuta sababu za pembeni. Uwezo tena wa kushindana hawana. Ndio maana wanatafuta sababu za pembeni. Ratiba hii haijaanza mwaka huu. Hata miaka iliyopita nyuma ratiba kama hii, kuna kipindi huwaga tunapitia ratiba kama hii. Mwaka jana uliwasikia, mwaka juzi uliwasikia, ni kwa sababu walikuwa na timu ya kiushindani, wana uwezo wa kushinda. Mwaka huu ni goi mama goe, hawana uwezo wa kushinda, na sasa wanatafuta sababu ili mashabiki wao wajue kwamba okay, tunapoteza, tunapata sare kwa sababu ratiba ni 1 2 3. Uhalisia ni kwamba hivi sasa level yao ya kiushindani imepungua. Oh, wachezaji wamechoka. Haya, yule beki mwenye rasta yule kachoka, amecheza lini? Wewe ndo Yanga sana. Yule mwenye rasta amechoka, amecheza lini? Yule captain amecheza lini yule mpaka achoke? Haya, yule captain yule mtanga mwenzio yule sikaanza kucheza juzi tu, amechoka lini? Jamani, amechoka lini? Haya, nenda kaangalie nani mwingine nikwambie. Buba.
Amechoka yule, amecheza lini? Buba amecheza lini? Buba Rama huyo ndo wataki kumuona. Haya, nani yule, kuna yule mdogo mmoja Mzanzibari yule nani? Acha Ninju. Huyo lomtaja huyo. Shekhan Rashid amecheza lini huyo mpaka achoke? Amechoka, amecheza lini? Amecheza lini? Kwa hiyo ni visababu sababu tu wanatafuta. Mtu kaja dirisha dogo leo kachoka. Dirisha dogo Januari. Sasa hivi unaambua kachoka mechi mbambala, kachoka lini? Waache sababu, waache visingizio, waache kuigombanisha bodi ya ligi na Watanzania. Tuchezeni mechi. Unaruhusiwa kusajili wachezaji 30. Akichoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu, hivyo hivyo tu mpaka tunamaliza.
Kwa maana hiyo Ino Loemba atakosa mchezo dhidi ya TRA.
Bila shaka atakuwepo, bila shaka atakuwepo. Anaendelea vizuri yeye pamoja na Haaland wa Mbeya.